KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Unamzungumziaje katibu wa chama chenu?
Katibu wa chama chetu yuko vizuri, tena yuko vizuri, isipokuwa hapa katikati katika chaguzi zilizokwenda palikuwa na mgongano, lakini bahati nzuri baraza kuu tulilokaa, mimi ni mmoja wapo. Mgongano ule ulipotokea katika baraza, nikasema huyu mtu hajatujibu, kwa nini akaondoka katika nafasi ya kugombania urais? Wengine wakanituhumu vibaya, tuje tupate sababu alizoondokea huko, wananchi wanapiga kelele. Ushafahamu? Bahati nzuri katujibu, mimi nimeridhika na nikataka baraza katibu wetu mkuu ateremke chini siku atakapofanya mkutano kuwanyoshea watu, jamani, hii ilikuwa hivi, hii ilikuwa hivi, ili kukata ule utata, maana ilikuwa inaonyeshwa propaganda pale, ushafahamu. Lakini mimi nilipokuja nikasikiliza mawazo yake nikaona yes, yuko vizuri, isipokuwa aliingia bilisi hapo. Bilisi huyu huyu ni huyu huyu upande mwingine, alijua kama kete ile tutanyang'anya nafasi ya makamu wa kwanza, lakini akaona bora achomeke plagi yake ili apate nguvu. Lakini Mwalimu Hamadi yuko vizuri, ndio nikakuonesha kanda hizi tulifanya kazi vizuri sana, na sasa hivi akikubali kufanya kazi na wenzake tukua sisi watu wa baraza kuu, wakurugenzi wake, makatibu wa wilaya, na kuhakikishieni chama kitakuwa kizuri kizuri kizuri.
Kwa katibu mkuu namfahamu vizuri.
Katibu mkuu namfahamu vizuri, na katibu mkuu mimi ndio kaenzi ya Maalim kulitokea mgogoro. Katibu mkuu alikuwa siku zile alikuwa ni Jussa. Mimi nikamwambia Maalim,
Mohamed Jussa sio
huyu hatufikishi pahali, hichi chama atakiua. Huyu hataki kwenda matawini, hataki kwenda majimboni, huyu yeye ni yeye tu. Maalim akaniambia sikiliza we, niachie mimi mwenyewe. Nikamwambia basi hana kuachia mwenyewe. Haikufika miezi mitatu chama kilikufa. Akarudi Maalim akaja akanishauri mimi. Nikamwambia si nilikwambia ukaniona mimi mdogo. Sasa akaniambia iachilie mbali, tutafute nani? Mimi nikamwambia nitafute Hamad Masudi. Akaniambia kweli ataweza eh? Alinitafuta Hamad Masudi, tulikirejesha chama upya. Unasema chama kilikuwa strong kila kitu, kikarudi upya. Lakini tena katikati tena kikaja yule.
Mzee Mlala unaonekana una nguvu kwenye maneno, watu wanakusikiliza.
Mimi nasema kweli sifichi. Langu mimi liko wazi. Atakayenichukia mwacha nichukie, atakayeninunia ninunie. Ndio kama hapo nilipokuambia. Mimi walisema kama watu mlala hoi hana radhi, ushafahamu. Mimi nikawajibu Commonwealth hapo.
Kile cha mabiki akwambia Mlala hoi.
Kwa kuwa walikuwa wananitaka wale nende, mimi nikawape nguvu. Nikamwambia message kama mimi sina radhi. Nikamwambia mjana nikiokota makopo, ushafahamu. Mimi na akili yangu na najua nini tunapokwenda na wapi. Kuna wengine wanaona hapa, mimi naona mbali.
Sasa tumalizie na hili mzee Mlala hoi. Watu wanasema nyinyi wote huko ACT mnamng'ang'ania Maalim Seif. Tukienda kwenye ofisi za ACT amejaa Maalim Seif. Tukija Kafu amejaa Maalim Seif. Watu wanasema mnamtambua Maalim Seif baada ya kufariki. Ndio mmeona thamani yake.
Walikuwa hawamthamini Maalim Seif. Nakwambia tena.
ACT.
Hao wakilishi wake wa kafu wa mwanzo walikuwa hawamthamini Maalim. Lakini Maalim amekuja kumthamini alipokuwa makamu wa kwanza. Ushafahamu? Sisi tulikuwa tunakwenda kwa Maalim. Tunakaa na Maalim, tunakaa na mzee wangu marehemu Abdalla Gossage, ushafahamu, alikuwa chameni wa wilaya mjini. Maalim anatutungunikia, anatuambia bwana wenzangu ashakuwa wakilishi na wabunge, lakini hawanishughulikii. Hawanishughulikii. Lakini sisi tukamwambia Maalim, tulia, Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Sasa wale walikuwa wakenda, wale wengine wasaliti, kumbe wengine walikuwa wakenda ili kutafuta madaraka, wakijipendekeza pale. Sasa mpira ukaja kageuka vingine, kugeuka Maalim alipokuwa ni makamu wa kwanza rais, na Maalim roho inauma, akasema na mimi hawa naweka upande. Ushafahamu? Sasa baada ya kuweka upande wakaanza manunguniko. Hivi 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 hivi. Siku moja tukapata siku wakaitwa, tukaelezwa, tukachukua watu wazima akasema, Maalim akapanda uchungu, akasema mimi walikuwa hanithamini hawa, lakini na mimi nikawaonesha japo siku moja. Sasa ndio kaona hivi, lakini watu wamekuja kumpenda Maalim wale wa katikati, kashakuwa na madaraka, wakajifanya wao ndio mabwana wakubwa. Maneno hayo siku zote profesa alikuwa akisema.
Wale waliopata tabu ndio walikuwa hakujali katika chama hichi. Wale waliokuja kutia sasa wao ndio mabwana kila kitu, ushanifahamu. Kwa hiyo Maalim bwana, sisi wengine tulimjali, ndio kaona mpaka leo tuna msimamo. Ushanifahamu. Mimi na msimamo na wenzangu wote wana msimamo. Lakini sisi Maalim alikuwa akiyataka ni kuwatetea watu. Kuna watu, kuna viongozi walikuwa wakipiga kelele juu ya majukwaa, sisi tutakufa na Maalim, tutakufa wote. Wameufyata. Wengine wamepewa pesa, wengine wakwenda CCM, wengine wakwenda ile. Wanamatoka kafu wao. Ushanifahamu, kwa maslahi, wengine ni wakilishi. Ina maana wao ndio waliomkata pande Maalim. Kama wao wana moyo, wangelibakia hapa hapa kwenye chama cha kafu. Sio mnapotafuta maslahi. Lakini leo nakikuta chama cha kafu, na ndio nikawaambia chama cha kafu hakifi hichi. Tumepiga bismillah hichi, tukamkabidhi Mwenyezi Mungu. Wala kesho hata ile tutakufasie. Ndogo na kubwa na utakuja kunambia. Shamba hichi chama ni very strong na kitakuwa chama hichi kinapiga muafaka na CCM.
Sawa.
Maana CCM mimi nafurahi CCM hasa kwa hamu hii. Mama Samia na Hussein Mwinyi. Hawa wamenimaliza mimi. Ushanifahamu. Lakini hala hala nataka nionane nao. Wala nisiweke vikwazo. Sipendi kuwekewa vikao. Mimi yule japo kama mimi niko kwenye chama cha kafu, lakini rais wangu ushanifahamu, na haki au sina haki mie? Ehe, wapelekeni hasa mwambie huyu mlala hoi, huyu ndio alikuwa na Seif Sharifu. Ushanifahamu? Yeye hataki maslahi, mimi nataka maslahi ya wanyonge. Wakipata wanyonge kesho tukifika kule kuhukumiwa, Mwenyezi Mungu atasema kweli alikuwa akiwatetea watu huyu. Mama atapata fungu lake, Hussein mwenyewe atapata fungu lake. Ushanifahamu, kwa Mwenyezi Mungu. Na Amani Karume kashatekeleza kazi yake. Mimi nautetea muafaka huu. Warioba alikuja. Ndio alikuja na Maalim Seif hapo Ikulu Magogoni. Nani huyu rais nani? Kikwete. Yeye ndio alotupa uwanja sisi tuzungumze demokrasi. Kulikuwa huwezi kuzungumza demokrasi hapa mara moja chukuliwa. Ushafahamu? Lakini mimi nilikuja naye Maalim pale, wakaingia ndani ule wewe, tukaingia Ikulu ule, tuko na gari zetu tukamsubiri Maalim mpaka maliza. Nikamwona Kikwete muungwana, japo yaliyotokea hakuna mtu aliyokuwa hatelezi, lakini yule jamaa yuko vizuri. Kwa hivyo napendelea tu nchi yetu, ninaloliomba tunataka amani. Tunataka amani na utulivu katika nchi hii.
Sawa. Mtazamaji wa KASACO Media, huyo ni Mzee Abdulrahman maarufu kama Mzee Mlala Hoi. Ameelezea historia yake ya jina la Mlala Hoi limeanzia wapi. Umemsikia, ni mtu wa maneno mengi sana, anajua historia ya chama cha CUF, lakini kaja na CD hapa za zamani kabisa, lakini pia kuna barua yake ambayo alimwandikia Mheshimiwa Rais. Yeye anakifahamu chama cha CUF na viongozi wake wote walikuwa marafiki zake. Kwa hiyo ameeleza mambo kadha wa kadha kuhusiana na chama hiki baada ya uchaguzi na baada ya kumpata mwenyekiti mpya ndugu Mirambo. Mimi ni Emily Waipopo aka Wife Material, mpaka wakati mwingine tena.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.